Uongo unaofanania na kweli. Sasa bila kutambua, bila kukaa rohoni, utatembea kwenye hila maisha yako yote na hauko salama. Roho Mtakatifu atusaidie. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Tangia tumeanza ibada ya asubuhi, wale tuliowahi tumemwona Bwana. Pigie Yesu makofi anayostahili.
Yes.
Jana tulikuwa tunaongea kule redioni na wale watu wa Praise Power, wasikilizaji. Hebu nione mikono ya wasikilizaji wa Praise Power hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wao watakuwa na ujumbe ambao tayari tuko nao na tulishaanza asubuhi kwamba leo ni ibada ya kujenga madhabahu ya Bwana.
Yes.
Madhabahu ziko nyingi sana katika ulimwengu huu au katika dunia hii, na kila madhabahu ina maagizo yake, taratibu zake na kanuni zake. Na madhabahu ya Bwana ina kanuni na taratibu zake. Na madhabahu ya Bwana ikijengwa kwenye maisha ya mtu, madhabahu ambayo si halali lazima ibomolewe kwanza, ivunjwe, iangamizwe, iteketezwe, halafu madhabahu ya Bwana inakuja kukaa ndani ya mtu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Madhabahu ya Bwana ikikaa ndani ya mtu, magonjwa hukimbia, vifungo hufunguka.
Yes. Yote. Yote.
Madhabahu ya Bwana ni nguvu ya Bwana inayokaa ndani ya muamini.
Yes. Ndio.
Hiyo nguvu haizuiliki, hiyo nguvu haiogopi, hiyo nguvu haitishiki.
Yes. Ndio. Amina.
Wewe kama wewe, ukiwa kama wewe, unaweza kuwa na hofu mahali, kuwa na woga mahali, maana wewe ni wewe.
Ndio. Yes.
Lakini hiyo madhabahu takatifu ya mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, ikiingia ndani ya msichana anabadilika, ikiingia ndani ya mdada anabadilika, ikiingia ndani ya mkaka anageuka, ikiingia ndani ya mbaba anageuka.
Yes. Yesu. Yes. Ndio. Hey. Yes, mama. Anabadilika.
Kwa nini anageuka?
Yesu. Hey.
Madhabahu iliyo hai abase kata meroboko haina baka tabake.
Ndio. Yes.
Ninaongea na madhabahu hapa, naongea na madhabahu ya Bwana hapa.
Yes. Yes, mama.
Watu ambao wako hai kiroho, naona wameshajua kwamba ndege imenyanyuka, ndege imenyanyuka.
Ndio. Hey. Tayari. Tayari.
Tuko anga nyingine, tuko anga nyingine.
Imeinuka. Imenyanyuka.
Madhabahu zozote zozote ambazo zinakushikilia aidha kwa siri au kwa wazi, natamka chini ya upako, chini ya upako, chini ya upako, chini ya upako wa Roho wa Bwana, hizo madhabahu zishike moto, zishike moto, zikuachie haraka, zikuachie haraka, ziende haraka kwa jina la Yesu.
Zote. Leo. Yes. Hey. Yote. Jina la Yesu aliye hai. Leo leo. Yes, mama. Ndio. Yesu. Moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes, mama.
Kila madhabahu, madhabahu za mtaa, madhabahu za wilaya, madhabahu za mkoa, madhabahu za ukoo, madhabahu za kitaifa, haya, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, achia haraka, achia watu hawa, achia watu hawa kwa jina la Yesu.
Zote. Leo leo. Zote. Ndio mama. Zote. Ndio. Moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, mama. Ndio. Sia. Yesu aliye hai.
Nenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati Eliya anajenga madhabahu, akachukua mawe 12 kulingana na kabila za wana wa Israeli.
Ndio.
Jana tukasema wale wapenzi wa Praise Power Radio walisikia, hatujui madhabahu ya ukoo wako imejengwa kwa mawe mangapi. Tunachojua Yesu Kristo ambaye tunaadhimisha wiki hii ya kufufuka kwake ni jiwe kuu la pembeni Ambalo hili jiwe waashi wamelikataa, lakini we ambaye umelikubali hili jiwe lina uwezo wa kubomoa visivyobomoleka, lina uwezo wa kuhamisha vitu visivyohamishika. Hamjanielewa? Upande huu unaongea na upande huu, unaongea na upande huu, unaongea upande huu. Nasema Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Hawajanisikia, naongea na watu hapa. Nasema Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Hawa nao hawaelewi, naongea na hawa hapa. Nasema Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Kidogo wameanza kunielewa. Naongea na hawa hapa. Yesu nasema ni jiwe kuu la pembeni. Hawa wamenielewa, pigie makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Ukiokoka unahamishwa madhabahu. Ulikuwa unatawaliwa na madhabahu za ukoo, mizimu ya kwenu ambayo ilikutumikisha, imetumikisha mababu, mababu na mabibi.
Yes. Yes. Ndio. Hey.
Ukiokoka, kinachohamishwa ni madhabahu.
Yes.
Roho yako inaunganishwa na roho ya Mungu.
Ndio.
Wakati wanataja majina, wakati wanatoa makafara kwenye madhabahu za giza, jina lako halitaonekana tena, maana damu ya Yesu imefuta jina lako.
Ndio. Yes. Yes, mama. Ndio.
Umefanyiwa uhamisho. Raseketa rebakota na maka.
Yes. Ndio. Hey.
Anayenielewa apige makofi ya shangwe.
Amina.
Umefanyiwa uhamisho. Wewe si Mbena wa kawaida, wewe si Mluguru wa kawaida, wewe si Mngoni wa kawaida.
Ndio.
Ni mtu ambaye umebeba madhabahu ya Bwana, yaani unasema kwa niaba ya Bwana.
Yes. Yes.
Ukifunga vitu vinafungika.
Amina.
Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Joshua akasema na jua, akasema ewe jua simama. Jua likatii. Kwa nini jua limetii? Joshua alikuwa na madhabahu ya Bwana iliyo hai. Ukitembea na madhabahu ya Bwana iliyo hai, kuna vitu utaamuru vikukimbie na vitakukimbia.
Yes.
Ukitembea na madhabahu ya Bwana aliye hai, ukikutana na mchawi, macho yake na macho yako havitaoana.
Ndio. Yes, mama.
Lazima angalie chini, maana macho yako wewe ni moto.
Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Huo moto utembee nao kwa jina la Yesu.
Hey.
Huo moto utembee nao kwa jina la Yesu. Huo moto utembee nao kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Mpigie Bwana makofi anayostahili.
Yes, glory.
Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya kwanza kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya wakuu wa nchi hii, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Amina.
Anasema, tazama we Lucy, tazama we Peter, nimekufanya. Yaani Mungu ndo anatufanya, hatujifanyi wenyewe, anakufanya mji wenye boma. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote na makuhani wake wote.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama Bwana anaweza kumfanya mtu, anaweza kunifanya mimi, anaweza kufanya wewe ukawa mji wenye boma. Yaani ulinzi unaimarishwa. Ukitembea mahali popote pale unalindwa.
Ndio.
Kwa nini? Una kitu ndani yako cha thamani ambacho Mungu hataki kiharibiwe.
Yes.
Mpe Bwana makofi ya sifa.
Amina.
Anasema na juu ya makuhani wake. Kila madhabahu ina makuhani.
Ndio.
Na mwanadamu anatawaliwa na madhabahu mbili tu, madhabahu ya shetani au madhabahu ya Mungu.
Yes. Ndio.
Upende usipende, kuna madhabahu mbili tu, ya shetani au ya Mungu.
Ndio.
Ya Mungu ni hiari yako mwenyewe kujiungamanisha na Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Lakini madhabahu ya giza, hata kama unapenda au hupendi, ina uwezo wa kukuvamia na kukuunganisha huko kwenye ulimwengu wa roho na kukutesa, kukuhangaisha, kukusumbua.
Yes. Eh. Ndio. Yes.
Sasa Bwana anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yes. Amina.
Pumziko la kweli la mwanadamu liko kwa Yesu.
Ndio. Aliye hai.
Yesu akiingia ndani ya maisha ya mtu, unapaswa umshikilie, umtunze, utembee naye.
Yes.
Hiyo ndiyo madhabahu ya kweli.
Yes.
Ukitembea nayo, hata kama umri wako ni mdogo au umri wako umekwenda, unakuwa mtu aliye hai.
Amina. Yes.
Shukuriwe Bwana wa majeshi.
Ndio.
Hakuna Roho Mtakatifu mume na mke.
Ndio. Yes.
Mungu fundi jamani.
Eh.
Roho Mtakatifu, hakuna Roho Mtakatifu wa kike au wa kiume.
Yes, mama.
Roho Mtakatifu hana jinsia.
Ndio.
Anamwingia mwanamume, anaingia kwa mwanamke aliye tayari, aliyeachia madhabahu yake tayari, akasema ndio Bwana, nahitaji unitumie.
Hey. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndio Bwana, nahitaji nitembee na wewe. Roho wa Bwana anaingia.
Amina, mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Siku ulipookoka, kilichokufanya ukaokoka ni Roho wa Bwana amekusikizisha yale maneno uliyosikia ya Mungu, akakushawishi ndani, ukaona haya maneno ni ya kwangu, inabidi nimgeukie huyu Yesu, ukamkubali. Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Hatua nyingine ya kiroho ni bidii, watu wa Mungu.
Amina, mama.
Ni bidii kulisoma neno, kuliishi neno, kutamani mambo ya Mungu, kujihusisha na vitu vya Mungu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio mama. Amen.
Yaani wewe mhusika kwenye ufalme, kujenga ufalme, madhabahu yako unaichochea. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaichochea madhabahu yako ya ndani. Ndio hapa Mungu anasema nitakufanya mji wenye mji, nitakufanya kuwa mji wenye boma na kuta za chuma.
Yes. Yes. Amen.
Haitokei hivi hivi tu. Kuna nafasi ya Mungu, halafu kuna nafasi yako wewe kama muumini.
Ndio.
Hauokoki ukakaa tu kusema tu tunakwenda mbinguni tu, tunakwenda mbinguni tu. We, hiyo mbingu labda ya maboksi.
Eh, ndio.
Mbingu hii aliyoifia Yesu wiki ya Pasaka, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu, aliangikwa msalabani, akapigwa, akatemewa mate, akavalishwa taji ya miiba, akavuliwa nguo mbele ya watu.
Yes. Ndio mama. Yes, mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hasa anapokuambia anakufanya wewe kuwa mji wenye boma, ina maana anaimarisha madhabahu yako na madhabahu yake viunganike ili utembee naye.
Amina.
Ndio hapa anasema watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Yes.
Walokole wengi wanapenda kukiri haya maandiko. Haya maandiko sio mepesi kama unaofikiria wewe. Watashindana nawe lakini hawatashinda.
Yes, mama.
Kuna gharama kutunza madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukiitunza ile madhabahu ya Mungu aliye hai ndani yako, ushirikiano wako na Bwana, Nataka nikwambie, watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Ndio mama. Yes. Ndio.
Madhabahu huongea, madhabahu hupigana, madhabahu hutamka, madhabahu inakula,
Yes, mama. Ndio. Yesu. Hey. Ndio.
madhabahu inaua, madhabahu inahuisha.
Ndio mama. Yes.
Iwe madhabahu ya shetani au madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu pia inaua.
Ndio. Yes.
Hurumie sana. Mungu sio wa mchezo mchezo, watu wa Mungu.
Ndio mama.
Madhabahu inaweza ikakubariki na inaweza ikakulani vile vile na ukalaanika vile vile.
Ndio. Yes. Ndio.
Kama madhabahu inatamka baraka juu yako, hiyo madhabahu lazima uiheshimu.
Yes, amina.
Uheshimu kwanza madhabahu yako ya ndani.
Ndio.
Heshima hiyo hiyo itareflect kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina mama.
Kama uheshimu madhabahu yako ya ndani, hata heshima kwa madhabahu nyingine hautakuwa nayo, maana heshima hiyo ni roho.
Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Natamka leo chini ya upako wa Roho Mtakatifu, madhabahu zozote ambazo zinakushikilia, maneno yoyote yaliyotamkwa kwa waganga au kwa watu wanaokujua, vikao vyovyote, haikabao soko emekarabakota makatabake, ndimi zao tunazigeuza, tunageuza ndimi zao, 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 tunageuza ndimi zao kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Zote. Leo. Yote. Yes mama. Hey. Leo leo. Yote. Yes. Leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes mama. Kwa jina la Yesu. Zinageuka. Zinageuka. Kwa jina la Yesu. Yesu aliye hai. Yes mama.
Unajua Biblia inasema wawili wetu tukipatana katika jambo lolote Mungu hulifanya.
Ndio. Yes.
Hasa kuna walokole kabisa ambao wanajiita waokovu, wanatumia vibaya hili andiko, wanapatana kwenye vitu vibaya, alafu wanawararua watu wengine.
Ndio.
Nataka nikwambie hayo maombi yanakurudia leo kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu aliye hai. Ndio.
Alitufia wote, akatukusanya wote.
Yes. Ndio.
Hasa vikao vyovyote batili, risoko pakatame, mikutano yoyote batili ambayo imekaa kwenye madhabahu za giza, zikapeleka picha yako huko, zikapeleka majina yako huko, shika moto, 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 shika moto haraka, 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 kwa jina la
Vyote. Leo leo. Yes mama. Ndio. Hey. Yes. Moto. Zinashika. Tayari zinashika. Zinashika moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto yako zinashika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto yako. Yes mama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Zinashika moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu Kristo. Yes.
Usipambane na mtu mwenye madhabahu iliyo hai.
Yes mama.
Madhabahu itakutafuna, madhabahu itakumeza, madhabahu inakula.
Ndio. Yes. Ndio.
Rasakatamareke horabakatamakasekete lebesakota makatabakarobo.
Yes. Oh yes. Ndio. Yo. Yes.
Unajua mtu unaweza ukasema ni mbaya, si mbaya. Kuna roho iko ndani yake, kuna madhabahu iko ndani yake, inafanya ile madhabahu ndio inakutendea wewe ubaya.
Yes.
Yaani yule mtu kwa asili ni mzuri, ni mwema. Sasa mimi leo nashughulikia madhabahu ya ndani.
Leo kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Madhabahu huchukia, madhabahu hufurahi.
Ndio.
Iwe ya shetani iwe ya Mungu, huo ndio ukweli.
Yes.
Madhabahu hucheka. Ndio maana wale wasiokombolewa mwezi wa 12 huenda mahali mahali kujihudhurisha, kufurahisha madhabahu.
Ndio mama.
Mwezi wa 12 kuna pirika nyingi sana. Watu wanakwenda huku, wanakwenda huku, lakini wengi wanakwenda kwa nia njema, wengine wanakwenda kusema na madhabahu.
Yes.
Anaiambia madhabahu, mwaka umepita, naanza mwaka mwingine, nimekuja kujikabidhi kwako.
Ndio. Yes.
Na hawaendi mikono mitupu, wanakwenda na kitu mkononi. Bwana asifiwe.
Amina.